Hii miaka. Na kadiri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo zinazidi kuingia katika shida kubwa, zinazidi kuingia katika tatizo ambalo ni kubwa. Kwa sababu ukija kuangalia kipindi kabla Afrika haijaanza kutawaliwa, kulikuwa na uongozi wa makabila. Kulikuwa kuna uongozi wa Wachaga, kuna uongozi wa Wanyakyusa, sijui kuna uongozi katika kabila la Wakinga, kuna uongozi katika kabila la Wabena, kuna uongozi katika kabila la Wasukuma, kuna uongozi katika kabila la Wamasai na pia katika makabila mengi mengi mengi. Lakini kila kabila lilikuwa linaendesha maisha yake, linaendesha uchumi wake na walikuwa hawadaiwi. Kwa hiyo kila kabila lilikuwa linaendesha maisha yake na lilikuwa hakuna kabila ambalo lilikuwa linadaiwa. Kwa hiyo kila kabila lilikuwa lina uwezo kujiendesha na maisha yakawa yanaendelea na walikuwa hawana madeni. Baada ya hizi nchi kupata uhuru, ndio tunaanza kuona sasa nchi za Tanzania inadaiwa, nchi ya Kenya inadaiwa, sijui nchi ya Uganda inadaiwa, South Africa inadaiwa, sijui nchi ya Burundi inadaiwa, Rwanda inadaiwa, Kongo inadaiwa. Sasa je, kitu gani ambacho kimesababisha sasa hizi nchi baada ya kupata uhuru waanze kudaiwa, wakati kabla hawajatawaliwa walikuwa hawadaiwi, lakini baada ya kutawaliwa wanaanza kudaiwa? Kwa hiyo kuna makosa makubwa ambayo yalifanyika, na hayo makosa ndiyo ambayo yanazigharimu nchi za Afrika, na hayo makosa yangerekebishwa mapema, basi tusingefikia hapa tulipokuwa tumefikia. Kosa la kwanza ni kuendelea na elimu ambayo imeachwa na waliotutawala. Hili ni kosa kubwa lililofanyika, kwa sababu waliokuwa wanatutawala walileta elimu kwa ajili ya kuwasaidia wao ama kuusaidia uchumi wao ama kuwasaidia katika uongozi wao. Kwa hiyo walikuwa wanawafundisha watu, wanawajuza watu ili wao waone kuwa hawastahili kuongoza ila wanastahili kuongozwa. Hawa watu wajione kuwa wao hawastahili kutegemewa, bali wao wanastahili kutegemea. Ndio maana mtu akisoma anajikuta.